6 ya 2024, Kwetu alitembelea ukurasa wake mmoja wa mitandao ya kijamii na alikaribishwa na picha moja nzuri ya mwendeshaji wa sherehe. Huyu ni mshereheshaji, yani MC Eric Mchome, huku kukiwa na watu wengine watano, wanawake wawili na wanaume wanne, ambapo wanaume watatu sura zao hazikuonekana vizuri. Kwa hakika sura tatu zilionekana vizuri, moja ya MC Eric Mchome mwenyewe na mama mmoja na dada mmoja mwenye kilemba chenye msalaba. Kwa hakika mandhari ya picha hii ilionyesha kuwa kama ilikuwa sherehe mojawapo ya harusi ambapo wahusika hao walishiriki. MwAnA kWeTu rohoni mwake alivutiwa na picha ya dada mmoja ambaye alikuwa amevaa kilemba chenye msalaba cha rangi ya maziwa na kina misalaba meusi, akiwa pia amevalia koti jeusi, na mbele ya dada huyu akiwa mama mmoja anayeonekana akimsikiliza kwa umakini MC Eric Mchome.
Naomba tubaki tumesimama hivyo hivyo, tayari kabisa kuwapokea maharusi wetu. Kina mama, kama mko tayari kuwapokea maharusi, nisikie vigelegele tafadhali. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Daniel Mkuti. Wanakamati mko wapi? Wanakamati, wageni waalikwa, tuwasindikize maharusi, tuwalete hapa mbele. Twende DJ.
Your grace is all I see. Your mercy
Hey.
You turn my life around. Give me a brand new song. Jesus, you dey do wonder. You dey do wonder.
Jamani, tuje mbele tuwapokee maharusi, tuje mbele tucheze na maharusi. Twende. Oh.
Jesus, you dey do wonder.
Ingia katikati jamani, tucheze nao pamoja. Twende wote, twende. Tuje mbele tucheze na maharusi wetu namna hiyo, twende.
Akilini mwa MwAnA kWeTu alitamani kuwa na namba ya dada huyu anayeonekana shupavu, aliyemvutia mno MwAnA kWeTu, akiamini namba hii itapatikana tu kwa maana MC Eric Mchome ni ndugu yake MwAnA kWeTu, ndugu yake wa siku nyingi, na yeye MC Eric Mchome anazunguka katika sherehe nyingi na anakutana na watu wengi, maana unaweza kumfahamu mtu kupitia hata kwa ndugu yako. Sasa MwAnA kWeTu atamfahamu tu dada huyu mwenye kilemba chenye misalaba.
Kifo cha penzi kifo kibaya, usikiombe kifo cha penzi.
Heri ufe kwa kupondwa na gari la tela ya kwenda Zambia.
Kifo cha penzi kifo kibaya, usikiombe kifo cha penzi.
Heri ufe kwa kupondwa na basi ya ghorofa ya kwenda Ilala.
Kifo cha penzi kifo kibaya, usikiombe kifo cha penzi.
Msikilizaji wangu, tambua hili, Eric Mchome, kijana wa Kitanzania mrefu, mwembamba, kijana mtulivu na mwenye heshima kwa wote. Tangu akisoma miaka mingi nyuma, walisoma na MwAnA kWeTu darasa moja, shahada ya sanaa ya habari ya Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa kati ya mwaka 2005 na 2008 na kuhitimu pamoja. Huku MC Eric Mchome alikuwa pia mwimbaji mzuri wa nyimbo za Injili na mshereheshaji wa hiari tangu wakati huo.
Kifo cha penzi,
Heri ufe kwa kupondwa na gari la tela la kwenda Zaria.
kifo cha penzi, kifo kibaya, usikiombe kifo cha penzi.
Heri ufe kwa kupondwa na basi ya ghorofa ya kwenda Ilala.
Kifo cha penzi, kifo kibaya, usikiombe kifo cha penzi.
MwAnA kWeTu akiwa na kiu ya kuipata namba hiyo, alisema moyoni kuwa hivi sasa Eric Mchome ni miongoni mwa waendeshaji sherehe maarufu wa Tanzania, ambapo kwa takwimu za MwAnA kWeTu tangu Januari 2022 hadi Januari 2024 MwAnA kWeTu pekee alishiriki harusi 15, ambapo harusi 9 mwendeshaji wa sherehe hizo alikuwa ni MC Eric Mchome, ambapo harusi 6 zilizobakia 2 ziliongozwa na MC mmoja na harusi 4 ziliongozwa na MC 4 tofauti.
Kwa wanaingia. Karibuni sana groomsmen. DJ, naomba uweze kuwaleta groomsmen waweze kuingia, halafu mtakwenda kuwaleta maharusi. DJ,
Other girls cry me a river, 'cause now you I want make my diva. You give me fever, check out my reader.
niombe kuwakaribisha maids. Maids karibuni sana. Maids karibuni, tuweze kusafisha njia kwa ajili ya Safari pamoja na Consolata. Karibuni sana maids. Karibuni sana Consolata pamoja na Safari.
Ila usisahau si kwa nguvu zako, sema asante.
Wamehusika katika kuandaa usiku huu mzuri kwa ajili ya Consolata pamoja na Safari. Naomba tafadhali muweze kuja. DJ, naomba uweze kuwaleta wanakamati wote. Wanakamati mkiongozwa na mwenyekiti wa kamati.
Katika sherehe hizo 1 hadi 9 alizoshiriki MwAnA kWeTu, sherehe ya 8 ilifanyika huko Lushoto, Tanga, ambapo Baba Askofu Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kaskazini Mashariki alikuwa akioza bintiye. Katika harusi hii MwAnA kWeTu aliongea kidogo na MC Eric Mchome, na Eric Mchome akiwa ukumbini alisema maneno haya: Kaka Makwega upo? Nimekuja Lushoto kufanya kazi hii. Kaka Makwega, kiti chako kiko pale. MwAnA kWeTu alihamia katika kiti alichoelekezwa siku hiyo.
I used to pride myself on being the other man, but now it's flipped and I don't want you with no other man. Why can't you understand that anything I'm offering? I gave you the world, but you just wanted arguing. The time I picked you up until the time I dropped you off again. Even flipped out on me at the mall again. It's all his fault again. That's what you telling all your friends. I ain't pointing fingers, ma. I just wanna call again. See how your day going. I know it's stressing on you. I know them times get hard. That's why I'm checking on you. It's yours truly, ma. I got a little message for you. Anything he can do, girl, I could do it better for you. 'Cause when we laugh, when we cry, it's together. Through the rain and the stormiest weather, we gon' still be as one. It's forever, forever, it's forever.
Won't you come on and go with me? Come and go with me, babe.
Ooh, girl.
Come on over to my place. My place. My place. Won't you sit yourself down and take a seat and let me ease your mind, girl? You know that always.
Hakika siku hiyo MwAnA kWeTu alikutana na MC Eric Mchome kwa karibu, ambapo walikuwa hawajawasiliana kwa karibu.
Then hopefully it's not a lie, 'cause I ain't got no issues with hitting at another time. We never had a problem getting it done. Disagreed upon a lot, my but the sex wasn't one. And check it, I know you get excited when I come round and bite it. Girl, frowning up and quit acting like you don't like it. I know you like it.
Kwa hesabu ya miaka tangu mwaka wa 2004 hadi mwaka wa 2024 ni miaka karibu 20, huo ukiwa uzoefu mkubwa wa kazi ya ushereheshaji wa MC Eric Mchome.
When we laugh and we cry, it's together. Through the rain and the stormiest weather, we gon' still be as one. It's forever, it's forever.
Won't you come on and go with me? Ooh, girl. Come on over to my place.
No.
Won't you sit yourself down and take a seat and let me ease your mind, girl? Always.
Shorty, where you been?
Kumbuka tu msikilizaji wangu kuwa MwAnA kWeTu bado anaitazama picha hii ya MC Eric Mchome, na alipoitazama vizuri alibaini ufanano wa wajii wa mama aliyekuwa mbele ya dada yule ambaye MwAnA kWeTu anaisaka nambari yake. MwAnA kWeTu anaweka miadi atamwomba MC Eric Mchome hata kama hana namba amwelekeze nyumbani kwa huyu mama aliyeketi mbele ili akazungumze jambo juu ya yule dada mwenye kilemba chenye misalaba.
Hey, girl, 'cause you make my life so convenient. When we laugh and we cry, it's together. Through the rain and the stormiest weather, we gon' still be as one. It's forever, it's forever.
Won't you come on and go with me? Ooh, girl. Come on over to my place.
No.
Won't you sit yourself down and take a seat and let me ease your mind, girl? I will.
I know you like it. You really like it. Hey, hey, hey. I really want it. I know you like it. You really like it. Hey, hey, hey. I really want it.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Katika makala haya MwAnA kWeTu amesema maneno haya. MwAnA kWeTu alishiriki harusi 15 ambapo harusi 9 mwendeshaji sherehe hizo alikuwa ni MC Eric Mchome. Harusi 6 zilizobakia 2 ziliongozwa na MC mmoja na 4 ziliongozwa na MC wanne tofauti. Katika sherehe hizo 1 hadi 9 alizoshiriki MwAnA kWeTu, sherehe ya 8 ilifanyika huko Lushoto mkoani Tanga, ambapo Baba Askofu Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Tanzania alikuwa akioza bintiye. Kwa hakika MC Eric Mchome ni miongoni mwa washereheshaji makini ambaye pia ni mtumishi wa umma wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa MwAnA kWeTu anashauri ndugu Mchome anapaswa kutumika kama mshereheshaji katika shughuli za kiserikali, hasa zile dhifa. Kwa hakika Eric Mchome ana uzoefu wa lugha za kimataifa zaidi ya 3. Kwa wale ambao wapo serikalini, hatuna wajibu wa kuona umahiri wa mtumishi mwenzetu na kubaki nao moyoni. Tunapaswa kumtumia katika dhifa na sherehe kadhaa za kiserikali. Na kuumasikio msikilizaji wangu kuwa yupo MC mwingine serikalini, Mheshimiwa Gordon Gondwe Double G, ambaye ni mkuu wa wilaya. Sifahamu ni mkoa gani, lakini ni mkuu wa wilaya nchini Tanzania. MwAnA kWeTu anakuuma sikio pia, hilo nalo ujue msikilizaji wake. Huyu naye ni MC hodari, lakini Watanzania bado hatujatambua hilo. Pengine hilo halifahamiki, na ndio maana MwAnA kWeTu analitaja katika makala haya ya Kilemba Chenye Misalaba.
Mkumbuke yule dada mwenye kilemba cheupe chenye misalaba. MwAnA kWeTu anaomba wasifu wake, akitamani amwalike atembelee kwao kule Mbagala Sabasaba, alafu akatembelee kule kwao kwa kina MwAnA kWeTu kule Ikangao, Ketaketa, Mahenge, Ulanga, mkoani Morogoro. Dada huyu mwenye kilemba chenye misalaba akale pepeta zilizotayarishwa na akina dada wa MwAnA kWeTu. Akale pia kambale wa mto Ruhombero, kambale watamu kuliko wote nchini Tanzania. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu kilemba chenye misalaba. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Girl, your stare, those eyes,
Love it when you look at me, baby.
your lips, your smile,
Love it when you kiss me, baby.
your hips, those thighs,
Love it when you hug me, baby.
and I can't deny.
Love it when I'm with you, baby.
I got a fetish for wanting to get my freak on the back street in the backseat of the Yukon. What's taking so long? I'm getting anxious but patiently waiting for you to tell homie to move on. Between me and you, we can find each other flying abroad in my private G2. I ain't trying to G you, I'm trying to see you bent over. You know how we do it. The shoulders bring heat, the coldest night, so ferocious. Now you street promoting this game is potent, cause in the bed, rule go hard like Jordan. Sweat pouring, loving the way you be moaning, gripping the sheets, looking at me, licking at me, cause every woman just wanna be happy, and it's crazy, but baby,
Love it when I'm with you, baby.
girl, your stare, those eyes,
Love it when you look at me, baby.
your lips, your smile,
Love it when you kiss me, baby.
your hips, those thighs,
Love it when you hug me, baby.
and I can't deny.